Kifo ni janga ambalo liliandaliwa kwa ajili ya matajiri. Yaani hili janga ni kwamba mpaka mtu amemaliza siku zake ndio linamkuta kifo. Kwa hiyo mpaka hapo maskini na kifo ni vitu viwili tofauti. Maskini huwa anakutwa na mauti.
Waliosema Ndaro hawezi kufika mbali, huyu ni nani na hapa ni wapi? Je, waliosema Ndaro hawezi kuchekesha, hiki ni nini na huyu ni nani?
Nitaingia kwenye moto alioingia Bwana Branham.
Ungana na mimi ili tuweze kumzungumzia Ndaro, mchekeshaji maarufu nchini Tanzania. Jina kamili anaitwa Masatu Amon Ndaro. Amejipatia umaarufu kwa jina la Ndaro kutokana na aina ya uchekeshaji wake unaowakosha watu wengi. Ndaro amekuwa mchekeshaji maarufu nchini Tanzania kutokana na ucheshi, utani, vituko na vimbwanga vyote anavyofanya akiwa jukwaani na kwenye video zake fupi katika mitandao ya kijamii. Lakini mbali na hilo, Ndaro aliwakosha watu kwa uvaaji wake wa mavazi ya kondakta, suti fulani hivi ya kaki kama imekaa kama kaunda suti ila ina rangi ya kaki pamoja na kikofia fulani hivi chenye rangi ya maroon au damu ya mzee. Mtindo huo wa mavazi ulimpatia umaarufu pia na kumfanya aonekane wa tofauti kabisa. Hiyo ikawa ni nguvu ya kujibrand, kwamba ikawa watu wengine ambao hawamjui jina wakimuona katika vazi hilo wanajua yes, huyu ndiye Ndaro. Mpaka ikawa nakumbuka mara ya kwanza naanza kumfahamu Ndaro ilikuwa ni kwenye red carpet, akawa anahojiwa kwamba wakawa anamuuliza akawa anasema kwamba watu wengi hapa wamekuja, kila mmoja anasema mimi nimevalishwa na huyu, mimi nimevalishwa na fulani, mimi aliyenivalisha ameniambia tusitajane, kutokana na kwamba namna alivyokuwa amevaa. Sasa kuna mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza kutoka kwa Ndaro. Jambo la kwanza ni maamuzi magumu au makubwa ambayo Ndaro ameyafanya mpaka leo yeye ni maarufu, kwamba unaweza ukajifunza jambo kwamba ili uweze kufika sehemu inabidi ufanye maamuzi magumu, pengine inaweza yakakuumiza, lakini yanakupeleka sehemu nzuri. Twende pamoja ili uweze kuona ni maamuzi gani ambayo Ndaro aliweza kufanya na mpaka akahakikisha kwamba anatimiza kile ambacho alikihitaji kwenye maisha yake. Namba moja, Ndaro aliacha kazi ya ualimu akaamua kuwa mchekeshaji. Jambo la kwanza, Ndaro aliacha kazi ya ualimu. Na jambo la pili ni kuanza uchekeshaji, yani kuchagua kuwa mchekeshaji. Mara ya kwanza nimekuambia kwamba Ndaro alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha, ila aliacha kazi ya ualimu ili aweze kuwa mchekeshaji. Ni maamuzi magumu ambayo yanahitaji ujipange na uamue kwamba ninachoenda kukitafuta hata kikikosa sirudi nyuma, napambana moja kwa moja mpaka nitimize malengo yangu.
Nilikuwa sifanyi comedy. Sema ni kwamba ni maisha yangu nilikuwa naishi yenyewe ni comedy. Yaani mimi sifanyi comedy, lakini vitu ninavyovifanya watu wanavichukulia kama comedy kwa sababu mimi kitu ambacho nilikuwa nikifanya mimi kwa labda mimi kwenye kuchora mimi mbaya sana. Mimi nilikuwa nachora, ndio harakati zikaanzia hapo. Niingia Disney kwa harakati zangu zingine kabisa, mambo ya ualimu manini na vitu kama hayo. Lakini kufika da, mbona kama hichi tu hata mimi wanachokifanya mimi nakiweza. Ya, kwa hiyo naweza kusema mwanzoni sikuwa najichukulia kama comedian, ila comedy imekuja tu kwenye maisha yangu yani. Yeah.
Lakini pia jambo la tatu katika maamuzi ya Ndaro, alipania kupata au kushinda zawadi ya gari kwenye mashindano ya The Best Comedy Challenge mwaka 2022. Ishu ya kwanza ni kupania tu. Hayo ni maamuzi makubwa sana. Alipania kwamba nataka kushinda gari, lazima nishinde gari kupitia uchekeshaji.
Mimi naitwa Ndaro. Kila mtu huwa anaita jina lake. Wengine anaita Mjeshi Kikofia, wengine anaita Ubasi. Nipo mbele yenu ili kuwathibitishia kwamba mazungumzo yaliyosemwa hapa yote ni kweli. Tupo watu watano ambao tunatakiwa tukashiriki, tukashindane the best comedy challenge na bingwa ataondoka na crown. Mimi nipende kusema kwamba sipo tayari kuiangusha serikali yangu. Jana nimehesabiwa na kwenye mahesabu yangu niliyohesabiwa mali nilizo nazo na gari nimeliweka. Yeah. Kwa hiyo nisipochukua gari, kwa hiyo nitakuwa nimeitendea makosa serikali yangu ya awamu ya 6. Ya, kwa hiyo nina kazi kubwa kutetea maneno niliyoongea, maana maneno yanaumba.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwatoe hofu wanaohisi kwamba nina changamoto hiyo, wasiwasi muiondoe, kwa sababu watu nilionao na wajua vinyago nivichonga mwenyewe, kwa hiyo haviwezi kunisumbua. Ninaposema siku ya kesho ni dakika moja. Ninaposema siku ya kesho ni show, basi mnielewe ninachokimaanisha kwamba tutakutana na vitu vingi. Uzuri watu waliona show zangu wananijua vizuri. Yeah, yani mimi nje na kufanya stand up comedy na entertain, tutaona mambo ya rap comedy, tutaona mambo ya kuchekesha, vitu kibao, yani kikubwa gari liwe yani. Unajua, yani sasa watu wamebeti hapa, wameweka kitu kiko mezani. Nitafanya chochote kikubwa gari liwe. Na kikubwa nitakachokifanya mimi ni kuhakikisha wanangu wamecheka. Hata kama kucheka kwenu kunahusisha kifo changu, bwana jiue stejini nichukue hilo gari.
Lakini jambo la tatu, jambo la nne ni ushindi wa gari. Alipania, lakini pia alishinda gari. Na gari aliloshinda kama zawadi ya The Best Comedy Challenge mwaka 2022 ni Crown, ni Toyota Crown rangi nyeupe, ambapo kwa pembeni ilikuwa branded kabisa ile logo ya The Best Comedy Challenge mwaka 2022 na Ndaro ndiye aliyetangazwa mshindi. Unaweza ukatazama video hiyo hapo.
Leo tunaenda kuandika historia ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kutokea Tanzania, jijini Dar es Salaam. Anapatikana mchekeshaji wa kwanza kutoka The Best Comedy Challenge mwaka 2022, si mwingine kutoka kijiji kimoja Kigoma. Naomba nimtambulishe kwenu the best comedian 2022, Ndaro.
Mwenda mtu kupanda hadi kumbe ni siku chache tu rafiki yangu. Niangalie huku chini ikoje. Wewe kumbe ndo nzuri huku chini hivi. Ai, gari yetu nzuri nda.
Steve we. Mambo kuweka wingi hapana kwa kweli. Tu wewe nani? So vizuri mnavyonifanyia. Hapa nishapigiwa simu na makamu wa rais. Eti gari yangu aitumie kama ambulance.
Lakini jambo la tano katika maamuzi ya Ndaro ni kwamba aliamua yeye mwenyewe kuteka hisia za watu Cheka Tu. Kutokana na aina ya vituko vyake, Ndaro anatumia akili nyingi sana kufikiria vituko vyake, lakini vingine vinakuja automatically kwa sababu ukimwangalia asili ya watu wa Kigoma, Waha ni wachekeshaji by nature. Muangalie Baba Levo, angalia kina Mwijaku, angalia na wengine unaowajua kutoka Kigoma. Yaani hata ukitona na wale madogo wa kutoka Kigoma wale, yaani hata anavyoongea tu ni uchekeshaji tosha. Kwa hiyo kuchekesha, kipaji cha uchekeshaji kwa Ndaro kipo kwenye damu. Yaani ni kitu ambacho anaishi nacho kila siku. Kwa hiyo aliamua kuziteka hisia za watu kupitia jukwaa la Cheka Tu. Na kweli watu wanamkubali kupitia Cheka Tu na wengi wamemfahamu sana kupitia Cheka Tu. Lakini kitu kingine ni kupata madili ya ubalozi. Kupitia maamuzi mengi ambayo Ndaro ameweza kufanya, imempa nafasi ya yeye kutokana na umaarufu alionao, imempa nafasi ya Ndaro kupata ubalozi. Madili ya ubalozi. Mfano utaangalia ana madili makampuni ya ujenzi, ana madili na makampuni ya kubeti, ana madili ya ubalozi na makampuni ya vifaa vya ujenzi, ana madili yani na makampuni mengine ambayo anafanya vitu kama hivyo. Lakini pia anapata ubalozi mwingine na madili ambayo yanamuingizia pesa kupitia makampuni ya magari yanayofanya urekebishaji wa magari, masuala ya bima na vitu kama hivyo, kwa sababu pia anamiliki gari kama nilivyokujuza mwanzoni. Lakini pia kushamiri kwenye uigizaji. Maamuzi mengine ambayo Ndaro aliweza kuyafanya ni kushamiri kwenye uigizaji. Wapo wachekeshaji ambao tunawaona lakini hawajaingia kwenye uigizaji. Wanachekesha tu, wao ni stand up comedian tu. Lakini kwa Ndaro ni stand up comedian lakini pia ni mwigizaji. Ni maamuzi mengine ambayo amewahi kuyafanya. Kwa hiyo anakula hela za kusimama jukwani, lakini pia anakula hela nyingine za YouTube ambazo anakuwa anashiriki kwenye maigizo. Tumeona akishiriki kwenye maigizo na kina Steve Mweusi pamoja na waigizaji wengine. Pengine tutegemee kumuona hata kwenye Bongo Movie kwa sababu kipaji cha uigizaji pia anacho. Sio uchekeshaji tu, kipaji cha uigizaji pia anacho.
Ngoja, pole pole. Hivi na wewe kulia hivi.
Habari zenu wagonjwa. Yule wagono yuko wapi? Yule wagono yuko kupima gono.
Wewe mpaka uitwe jina eti wewe ndo unagono wewe.
Haya, Tumaini Makulu.
Mimi hapa.
Wewe, gono nalo kaka. Gono nalo inatakiwa utibiwe. Unasikia wewe? Wewe mwenye gono? Sasa hilo gono inabidi uliwahi. Utachagua mwenyewe unatumia azuma au sindano. Hatukukutuma uende kuendekeza uhuni huko.
Lakini jambo lingine la mwisho ni kwamba sio tu mchekeshaji, ni mwimbaji pia. Ndaro haigizi tu na achekeshi tu, lakini pia ni mwimbaji.
Ndaro au basi.
Mimi Ndaro nimeanza kumfahamu kupitia mziki. Aliimba na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Redima, walitoa wimbo wao mzuri tu, lakini pia watu wengi walimfahamu kupitia ile au basi. Ule ulikuwa ni wimbo. Ilitoka kwenye wimbo na au basi ikatrendi sana na watu wakawa wanaitumia, ilitoka kwenye wimbo. Lakini pia ukiangalia, mimi nimekuwa nikimuona sana Ndaro na Mario. Yupo karibu sana na wasanii, utamuona na Gigy Money, utamuona Asasa na Mario. Nategemea pengine itakuja kufika wakati utakuja kumuona Ndaro, aidha ataonekana kwenye video ya Mario au atatoa wimbo ambao ameshirikishwa na Mario. Sijui, lakini ila ni mambo ambayo pengine yakaja kutokea baadaye kutokana na namna ambavyo Ndaro umaarufu wake unazidi kukua.
Nilikuwa nafanya mambo ya muziki, ila muziki, yaani unajua mimi vitu vyangu mimi asilimia kubwa.
Mpaka mziki mzee. Umeimba au unachana?
Jamani, hujui kumbe hata ngoma zangu hujawahi kusikia. Mpaka kwenye stage napanda na ngoma yangu nafanya vitu.
Ah, zile mimi najuaga ni funny kwa sababu ya comedian.
Yes, yani ni fun lakini nilikuwa naimba na mimi nilikuwa ndio maana nakwambia mimi vitu vyangu nilikuwa nafanya, huwa nafanya kwa ajili ya kujifurahisha mimi.
Yeah.
Before yani nilikuwa sifanyi kitu kwa sababu kwamba nataka nije kwa nini? No, nilikuwa nafanya kitu kwamba mimi nikifanya kitu najifurahisha mimi, hata kuchora. Naweza nikachora picha kali kabisa yani. Si post sehemu yote nakuwa nayo tu ndani, yani na enjoy mimi kazi ya mikono yangu. Naimba vingoma tunavisikiza tu nyumbani, watu na fly pale nyumbani. Sifanyi chochote, yani mimi na enjoy tu, ni kujifurahisha mwenyewe.
Lakini Ndaro ana uwezo wa kuondoka na kijiji katika maeneo tofauti tofauti. Nikisema kijiji, ana uwezo wa kuteka hisia za watu wengi kupitia mambo tofauti tofauti. Jambo la kwanza, anaweza kuwateka watu hisia zao au makini ya watu kupitia uchekeshaji. Ndaro anajua kuchekesha. Lakini jambo la pili, anaweza kuteka hisia za watu kupitia uigizaji. Ukiangalia vituko vyake anavyofanya na Steve Mweusi, we mwenyewe utafurahi na utaendelea kumfuatilia pia. Lakini pia kwenye muziki, Ndaro anaimba muziki mzuri, anaweza kurap na anaweza kuimba kawaida Bongo Flava. Ningekuwekea wimbo wake hapa, lakini kwa sababu ni mtandaoni, hilo tuachane nalo. Lakini tafuta nyimbo za Ndaro, we andika Ndaro, nyimbo za Ndaro, utaweza kuona namna anavyoimba. Lakini pia kwenye mastori fulani hivi ya town yumo. Ndaro anaweza kuteka hisia zako kupitia mastori ya town. Utani utani mwingi kama unavyojua, watu wa Kigoma hawajawahi kuishiwa la kuongea, hawajawahi kuishiwa ubishi. Kwa hiyo kwenye jambo hilo bado yupo sana.
Napokaa watu wanatamani wakae na mimi wanisikilize story ninazowapa. Mimi nikiwapa story watu wanacheka. Mimi naona kama napiga story za kawaida, watu wana enjoy wanacheka.
Lakini watu wanacheka.
Nikaa sema ah, huyu jamaa wa cheese kweli. Kwa mpaka kama mimi nikipiga story na watu wanacheka, hii story kwani nisipeke nikazibadilisha kuwa hela hii.
Lakini pia jambo lingine ambalo mimi naweza nikasema kwamba ninachokiona kwa Ndaro, Ndaro ana uwezo wa kuwa mtangazaji mzuri. Anaweza kuwa presenter mzuri. Kama unavyomuona Baba Levo ana kipindi Wasafi TV. Ndaro akipata mtu mzuri na akaelekezwa vizuri au akasomea kabisa taaluma ya uandishi wa habari journalism, ana uwezo wa kushiriki kwenye utangazaji. Ndaro ana sauti nzuri, Ndaro akiwa serious anaweza akafanya kitu kizuri zaidi. Lakini ina maana anaweza akawa mtangazaji kwenye upande wa entertainment, ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote akamtania, akamchekesha, ukaunganisha mambo. Katika mambo ambayo uyafahamu kuhusu Ndaro, usiyoyajua kuhusu Ndaro. Jambo la kwanza, Ndaro ana uwezo wa kucheza vizuri mpira wa miguu. Sidhani kama ulikuwa unalijua hilo. Kwa hiyo basi Ndaro ana vitu vingi. Yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba hakuna jambo ambalo haliwezi hapa Tanzania. Yaani humu duniani hakuna jambo ambalo Ndaro haliwezi. Anaweza kucheza vizuri mpira wa mguu. Hebu kwanza tutazame, je, kipaji kipo hakipo? Lakini jambo lingine ambalo wewe ulifahamu kuhusu Ndaro ni kwamba kuna mtaa umepewa jina lake. Inaitwa Ndaro Street. Sina uhakika kama ni Kigoma au ni wapi, lakini tunaona, tunamjua ni Ndaro na jina limeandikwa nani? Limeandikwa Ndaro. Hilo mimi sina mjadala, ni mtaa unaitwa Ndaro. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aliwahi kuandika akasema kwamba ni msanii pekee ambaye kuna mtaa wenye jina lake. Hilo tunaliacha kama lilivyo.
Lakini je, unafahamu kama Ndaro aliwahi kuibiwa simu? Hii ulikuwa ulifahamu pengine. Ndaro aliwahi kuibiwa simu bwana. Katika pitapita zake wezi wakapita na simu yake. Wale vibaka wakwapuaji wakapita na simu yake. Akajitahidi sana kufanya mbwembwe nyingi za kuwatishia, mimi natokea Kigoma, nitawaroga, nitafanya moja mbili tatu, nitaongea na babu yangu. Lakini wezi wa daa walishajikatia tamaa, hawaogopi mtu, hawakurudisha simu. Lakini ikaja sasa namna ambavyo Steve Mweusi alimtania baada ya Ndaro kuibiwa simu na akatoa hayo majigambo mengi sana kwamba simu yake itarudi na nini vitu kama hivyo. Sikia Steve Mweusi alisemaje tena jukwaani mbele ya watu.
Ilikuwa asubuhi, nashangaa simu inaita, naangalia hivi namba ngeni, nikapokea sasa sauti ya Ndaro. Yaani eba Steve, nikamwambia vipi? Empiga namba yangu uone kama inaita. Nikamwambia kuna nini? Kawa mkali kweli, we piga. Nikapiga nikamwambia haipatikani. Jue sio mimi, natokea Kigoma. Watairudisha tu. Alifanikiwa kurudisha laini kwa wakala.
Kitu kingine ambacho kifahamu ni kwamba Ndaro na Steve Mweusi wana chemistry nzuri ya kufanya kazi pamoja. Yaani wanaendana kwenye uigizaji hasa wakiwa pamoja. Kama umeona vituko vya Ndaro na Steve Mweusi, yale maigizo yao wana perform vizuri sana, wana chemistry nzuri, yani wanaendana vizuri zaidi, kwa sababu kwenye uigizaji na kuchekesha kwa njia ya maigizo kwenye zile clip zao wanafanya vizuri. Kwa hiyo hilo pengine ulikuwa ulijui, lakini nakufahamisha wako vizuri kwenye upande huo. Wanaendana sana, watu wengi wanawakubali. Lakini pia jambo lingine ni kwamba Ndaro na Leonardo kwenye utani, vile vituko vya utani wakiwa pamoja zinaitwa roasting, wanafanya vizuri sana. Huyu atamtania Leonardo, atamtania Ndaro kuhusu Waha wa Kigoma na Kigoma husika pia, lakini Ndaro atamtania Leonardo kuhusu Wagogo, watu wa Dodoma. Huyu atasema watu wa Dodoma ni ombaomba, huyu atasema watu wa Kigoma ni wabishi, kwamba hata reli haikutakiwa mwisho iwe Kigoma, ila reli ilipofika Kigoma wao akasema inatosha sasa. Mambo kama hayo. Najua una mambo mengi na unamkubali Ndaro. Kama unamkubali Ndaro, hebu weka like moja ya nguvu, thumbs up pale hapo chini hapo, weka alama ya like kama unamkubali Ndaro. Alafu andika maoni yako. Je, ni kitu gani kingine unachokijua kuhusu Ndaro au ni namna gani ambavyo wewe unamkubali Ndaro? Niamini mimi, Ndaro atakuja kusoma maoni yako. Ndaro atakuja kusoma komenti yako.
Waandishi wa habari wengi wakinifanyaga interview wakiniuliza, wanapenda kuniuliza sijui, oh, Kicheche ameongea hivi unaizungumziaje? For real, kutoka moyoni mimi naomba niulize, kwani Kicheche ni mchezaji wa timu gani? Mbona mimi sijui.
Mimi ni Mr. Focus, Senator mpambanaji kiwango cha Promax. Tukutane kwenye video inayofuata.